Polisi mkoani Tabora inawashikilia askari 10 wa kituo cha polisi Igunga wanaodaiwa kujihusisha na tukio la mauaji ya mfanyabiashara Selemani Jumapili kwa madai kuwa alikuwa anafanya biashara kabla ya muda wa kufungua biashara. Juma Kapipi na maelezo zaidi.
Tukio la mauaji ya mfanyabiashara Selemani Jumapili huko wilayani Igunga limezua gumzo kubwa. Na hapa sasa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Emmanuel Nley mbele ya waandishi wa habari analazimika kutoa ufafanuzi juu ya mkasa huo ambao kwa sasa askari 10 wametiwa nguvuni.
La jinsi ambavyo askari wamelalamikiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Isipokuwa napenda kutoa wito. Baada ya kupata taarifa hizo, mkuu wa polisi wilaya ya Igunga alitoa maelekezo kwamba askari wote ambao walikuwa katika operation ya misako ya ukamataji siku ya tarehe 29 majira ya saa 8 walikamatwa.
Licha ya kwamba marehemu Selemani Jumapili ambaye alikamatwa na askari polisi akiwa katika eneo lake la biashara na kupelekwa kituo cha polisi Igunga, Kamanda Emmanuel Nley amethibitisha marehemu hakupigwa bali aliugua ghafla wakati akihojiwa na kukimbizwa hospitali ambapo hapo baadaye alifariki dunia. Mganga mkuu mkoani Tabora Dr. Gunini Kamba yeye anasema katika uchunguzi wake wa awali aliofanya akiwa na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete Dr. Kelvin Nyakimori, walibaini marehemu Selemani Jumapili mwili wake ulikuwa na majeraha kibao katika maeneo mbalimbali ambayo yanaonekana yametokana na kipigo kikali.
Mimi niliitwa kwenda kuchunguza ule mwili, kufanya kitu kinaitwa autopsy, post mortem, ili kubaini kitu gani kilisababisha kifo cha marehemu. Kwa hiyo nilienda nimefanya kazi yangu kitaalamu, ripoti tunayo. Mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha ndio.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nley amenukuliwa na vyombo vya habari akitoa wito kwa wananchi juu ya kutii sheria pasipo shuruti, ambapo itasaidia kupunguza matumizi ya nguvu yasiyokuwa ya lazima.
Kuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, ikiwemo askari polisi, wananchi wa kawaida. Tunapaswa kufanya kazi zetu kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi.
Kwa sasa jeshi la polisi mkoani Tabora linafanya uchunguzi wa kina, na endapo askari hao watabainika kuhusika na mauaji hayo watafikishwa mahakamani. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.